الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقدوتنا ومعلمنا محمد رسول الله. أشهد بأنه قد بلغ الرسالة، وأشهد بأنه أدى الأمانة، وأشهد بأنه نصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته على رسولنا الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, nawahusia na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Katika khutba yetu iliyopita tulihusiana kuhusu kusafisha nyoyo zetu, kusafisha vitendo vyetu, kusafisha muamala wetu wakati tuna approach
Kuufikia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tukasema kwamba ukiangalia kutokea nisfu Shaaban, hadithi zinazomzungumzia mwanadamu kusamehewa madhambi yake, utakuta huyu mwenye kusamehewa ni yule aliyejipamba na makarimul akhlaq, miongoni mwazo kusafisha ulimi wake, kutogombana na watu, kutomshirikisha Allah jalla jalalu. Tukasema na hadithi utakazozisikia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ukiziangalia na kutaamal maana yake zote ni zenye kumsifu na kumweleza mtu ajipambe na tabia njema bado. Kwa hiyo katika kila miezi miwili ambayo tunayo sasa, huu tulokuwa nao ambao ndio tunaumaliza na huo unaokuja, Mwenyezi Mungu atujalie afya na uzima tufike. Yote ni miezi ya mwanadamu kujisafisha na kujipamba na maadili mema. Kwa hiyo nawahusia ndugu zangu kumcha Allah, na neno la kumcha Allah utajikuta unajipamba na maadili mazuri. Lakini pia jambo la pili muhimu sana la kujisafisha na kuwa safi na mujtama na kuwa tayari na kuipokea Ramadhan, na wahusia kwa jambo la kuacha, acha, acha tena kuwasema sema watu vibaya na kuwatia watu aibu na kushughulika na aibu za watu. Wacha, usishughulishwe na aibu za mtu, shughulika na ya kwako. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia waumini, enyi ambao mmeamini kwa ndimi zenu tu, lakini haijaingia imani katika nyoyo zenu, la tatabba'u aurati nnas, acheni kufuatilia aibu za watu.
Mwisho wa hadithi akasema, faman tatabbaa aurati nnasi fadhahahu Allahu walau fi qa'ri dari, kwa sababu mwenye kufuatilia aibu za watu Allah atamfedhehesha japokuwa yuko peke yake chumbani kwake. Haya ni makatazo makubwa kutoka kwa kinywa kitukufu cha Bwana Mtume, alla tatabbau aurati nnas faman tatabbaa auratihim fadhahahu Allah walau fi qa'ri darihi. Mtu mwenye tabia kama hiyo atapata fedheha tu, ipo siku atafedheheshwa na Allah, japokuwa akajifungia yuko peke yake pahala. Lakini pia usiwe kama mwenye tabia ya mdudu nzi. Anasema waman yakum biaibi nnasi munshaghilan mithlu dhubab yurai mawdia alilali. Mshairi anasema waman yakum biaibi nnasi munshaghilan, mwenye kujishughulisha na aibu za wengine, kucha kutwa anafuatilia kasoro na aibu za wengine, mithluhu mithlu dhubab, mfano wake ni kama nzi, mdudu mchafu huyu. Yurai maudhia alilali, nzi tabia yake yeye anatafuta palipokuwa na vidonda, yeye anatafuta palipokuwa pachafu ndo anatua. Yaani katika mwili wako wote yeye anaangalia zile sehemu chafu chafu, yeye ndo pahala pake. Kuwa kama nyuki unayetua katika maua kila aina, alafu unatoa kitu ambacho Allah kakisifu, anasema shifaun linnas yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaun linnas. Kwa hiyo usiwe kama mdudu huyu, kazi yako wewe kudondokea katika majeraha, damu, uchafu. Usiwe hivyo. Lakini Jahidh anatuambia idha taamalta, kama utachunguza sana, kama utakuwa mwerevu wa kufocus mambo, wajadta anna aktharahum uyuban ashaddahum taqiban. Idha taamalta wajadta anna akthara nnasi ta'yiban, ukiangalia vizuri utakuta wale watu wenye kutoa kasoro kasoro za watu mno, kufuatilia fuatilia aibu za watu sana, ashaddahum uyuba, wao ndo wenye aibu nyingi kuliko wale wenye kufuatilia. Anasema kama utachunguza utawapata watu wenye kufuatilia aibu za watu, wao ndo wana aibu nyingi, wao ndo matatizo mengi, lakini ya kwao hayawashughulishi kama wanavyoshughulisha na watu wengine. Imamu Malik katika maneno mazuri aliwahi kusema wakati wake, kana fil madinati unasun laysa lahum uyub, hapa Madina kulikuwa kuna watu hawana aibu, yani hawana matatizo, hawana kasoro kasoro. Fatakallamu fi uyubi nnas, walipoanza kuzungumza aibu za watu, kanat lahum uyub, wakaanza kuwa na aibu na wao wakawa na matatizo. Yani walikuwa watu safi, lakini walipoanza tu kuwafuatilia fuatilia watu na kufichua fichua na kuanza kutaja taja aibu za watu, sarat lahum uyub, wakawa wao ndo wameingia kwenye matatizo makubwa na aibu kubwa. Wa kana fihim man kanat lahum uyub, na pia hapa Madina kulikuwa kuna watu wana aibu nyingi mifukoni, wana matatizo mengi wanaishi nayo, kasoro nyingi wanazo. Sakatu an uyubi nnas, lakini wao walinyamaza kutokamana na kutajataja aibu za watu. Fanusiyat uyubuhum, hatimaye aibu zao nazo zikasahaulika. Likulli fi'lin raddu fi'l. Isaac Newton alikuwa kaida asema kila action ina reaction, likulli fi'lin raddatu fi'l. Kwa ajili hiyo nawahusia ndugu zangu, pamoja na uchamungu, utruku dhikra uyubi nnas, utruku tatabua aurati nnas, acheni kufuatilia fuatilia aibu na kasoro za watu. Na baada ya hapo Ramadhan Imekaribia, na khatibu atakuwa hajachunga vichwa vya watu wala akili zao na hisia zao. Kama khutba ya leo hatozungumza kuhusu maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ni juma lijalo tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan. Ya Rabbi, tufikishe Ramadhan bisiha wal afia, tuifunge Ramadhan na tuweze kumaintain na kucontrol na kufanya kazi na kufanya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikhwatal iman, happiness ya hali ya juu kabisa ni mtu kuisubiri Ramadhan bifarighi sabr. Kama wewe ni Muislamu wa kweli, utaona moyo wako unabadilika na furaha kubwa, uko pale unaisubiri Ramadhan, kwa sababu mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao ni tofauti sana na miezi yote na upo mwaka mara moja. Kwa hiyo kama unakuja na uko karibu kwa staili kama ulivyokuwa karibu leo, basi nyoyo za Waislamu zinaanza kumemetuka, kufurahika kwamba Ramadhani hiyo inakuja. Msimu si msimu tu, very high season. Kama katika mambo yetu kuna kitu kinaitwa season, msimu wa kuvuna, basi Ramadhani ni zaidi ya msimu wa kuvuna. Tuipokee Ramadhani kwa staili njema. Lakini leo sitoizungumzia Ramadhani, nitazungumzia tembo, ndovu ambaye yumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zamani niliwatolea hiki kisa. Kuna siku nilipojiunga katika chuo fulani kwa ajili ya masomo katika marhala thanawiya, alikuja mwalimu akawapa darsa wanafunzi wapya. Huyu mwalimu alitaja kisa cha Imam Malik ibn Anas, imamu dari al-Hijra. Imam Malik ibn Anas ni mwanafunzi wa Nafi, Nafi ni mwanafunzi wa Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar ni mwanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad. Anasema huyu shekhe aliyetupa kisa hiki ambacho alituona kwamba sisi ni wanafunzi wapya, tumekuja kujiunga na chuo tukiwa wapya, kwa hiyo tumefata pale kusoma. Akatuambia Imamu Malik alikuwa na wanafunzi wake anawasomesha. Wakati anasomesha kukatokea kelele mtaani, alfil, alfil, jamani, ndovu, tembo, ndovu, ndovu mtaani. Na watu wa Madina si kawaida yao ya kuona wanyama kama hao, na wengi hawamjui tembo. Sasa anatajwa kwamba yuko mitaani. Unajua sisi hapa Unguja na Pemba yake ni nadra kuambiwa kuna simba au katika wale wanyama kama giraffe na wengineo hawapo. Hatutoshangaa tukisikia amevuliwa samaki ana uzito wa kilo 1000, 2000, kwa sababu sisi ni watu wa bahari. Lakini kuna shangazo kubwa kuna mnyama ambaye hapatikani yupo katika mitaa yetu. Ndivyo ilivyotokea Madina, alfil, alfil, ndovu, jamani, ndovu. Imam Malik yuko Raudha. Raudha ndo pahala pake alipokuwa akisomesha darsa Muwatta. Wakati anasomesha wanafunzi, zile kelele zikapenetrate mpaka chuoni, wanafunzi wakasikia kuna tembo, wakatoroka katika klasi, wakamwacha mwalimu. Wote wanakwenda kuangalia tembo yuko vipi, ndovu yukoje. Wakamwacha mwalimu na mtoto mmoja au kijana mmoja yuko mbele ya imam, lam yataharrak, lam yuharrik sakinan, Yeye hajaondoka, wote wakatoka. Imam Malik akashangaa, akamuuliza, we kwani ushaona tembo huko kwenu? Akamwambia sijaona tembo. Hujamuona ndovu? Sijamuona. Lima lam takhruj kama kharaja ashabuka litara alfil, mbona hujaenda kama wenzako walivyotoka hapa kwenda kumuona tembo? Isma'u ila jawabi hadha alfata hadha tilmidh, sikilizeni jibu lake kumjibu mwalimu alipomuuliza kwa nini na wewe kwenda na wenzako? Akasema ana jitu ila huna liandhura ilaik liastafida min ta'lim alahadith liastafida min akhdhi alahadith mink ana ma jitu huna liara alfil, mimi nimekuja hapa nikutizame wewe unanipa hadithi, ninachota kilicho nifanya nije hapa ni kuja kusoma hadithi, ni masomo, sikuja hapa kutizama tembo, ndio maana sijaondoka. Kilichonileta hapa ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Ulama tarikhi wanasema huyu mtoto, huyu kijana alikuwa akiitwa Yahya ibnu Yahya Al-Laythi. Yahya ibnu Yahya Al-Laythi ni mmoja katika wapokezi wa kitabu kinachoitwa Al-Muwatta. Al-Muwatta ni kitabu kikubwa, bali cha kwanza hata kabla Sahih al-Bukhari na Muslim cha hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Sasa Muwatta ina riwaya nyingi, imepokelewa na wanafunzi wengi, lakini iliyokuwa imebarikiwa kuliko zote ni riwaya ya huyu kijana anaitwa Yahya ibn Yahya al-Laythi, aliyeonyesha msimamo kwamba sina haja ya kwenda kutizama tembo, nataka kutizama sura yako, nisikilize hadithi. Wenzake wametoka. Iliyobarikiwa na ndiyo madhhabi ya Imam Malik katika Maghrib, Aljazair, Tunis, huko kote. Huyu bwana kazi yake Yahya ibn Yahya al-Laythi. Kisa hiki alikitoa kwamba maana yake nyinyi mmekuja kusoma na hapa mmekuja kusoma, lakini kuna mambo mengi, hususan mji wenyewe ni mji wa Mombasa. Wanasema wale watu wa Mombasa, Mombasa raha. Sasa ikiwa mmekuja kusoma, yatatokea mengi ndani ya kusoma, kutakuwa kuna kusoma mambo mengine. Kwa hiyo mustrike katika jambo la kusoma, kwa sababu tembo na ndovu ni wengi. Kisa hiki unaweza ukakichukua katika kila jambo kubwa mbele yako, na hii ndio uzuri wa kusomeshwa na waalimu. Man dakhala fil ilmi biduni muallimin dakhala fihi wa kharaja kama dakhala. Kama mtu hana mwalimu wa kumsomesha, akaingia katika milango ya elimu akajisomesha mwenyewe, akaanza kufuatilia elimu mwenyewe kwa mwenyewe. Na wapo wengi wanasema ana sanatu nafsi binafsi, mimi nimejitengeza mwenyewe. Na wengine wanasema mimi sina mwalimu, mimi nimejitengeza mwenyewe kwa mwenyewe, nimejisomesha mwenyewe, kila kitu nimejifanyia mwenyewe. Basi utajisomeshaje mwenyewe? Ndipo pale tartakibul hamaqat. Kuna kisa ni taalim, ni mfano wa bilmithali yattadhihu almaqal, wa hawa wenye kuingia katika masomo bila ya elimu, bila ya mwalimu. Ni mfano, anasema mtumishi wa ndege aliona katika ndege kijitabu cha namna ya kufundishwa upilot. Mtu yeye kazi yake ni kusafisha safisha tu, anasafisha hapa, anapiga nini hapa. Kuna kijitabu kile kimeandikwa, ukitaka kuwasha injini ya ndege bonyeza kitufe hiki hapa. Akakiangalia kipo, akabonyeza, injini ikataharaka. Ukitaka ndege ianze kutembea, kuaccelerate, bonyeza hiki hapa. Akakibonyeza, ikaanza kwenda. Asida, kumbe kuendesha ndege ni rahisi sana. Maneno mengine anamwambia ukitaka iruke sasa bonyeza hiki hapa. Akabonyeza ikaruka.
Akapekua ukurasa, anaambia sasa ukitaka itue, tafuta kitabu kama hiki katika library jirani nawe. Oh, iko juu, anaambiwa atafute library jirani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nasema huu ni ubaya wa mtu hata kama ni smart kiasi gani kujisomea mwenyewe kwa mwenyewe. Tafuta mwalimu wa kuelekezi, akusomeshe, akufahamishe, atakunyanyua, atakukanya, atakuambia hili japo ni zuri kiasi gani, usiliseme. Visome vichwa vya watu unaowaambia maneno, soma pia alama za nyakati, angalia pia na mazingira, angalia pia pamoja na mazingira, mazingara, maana kuna mazingira na mazingara, kuna environment na what is happening in environment. Yote haya talibul ilmi au mwenye kutafuta elimu au mtu mwenye busara anayasoma, anaona hili lingawa zuri, lakini linatakiwa lisubiri, si wakati wake. Ili hapa ndo wakati wake hasa, ili japo nimechelewa, lakini something is better than nothing. Yote haya anayosoma, anayaona, anapata kufunguliwa na fathi inapatikana. Akhi lislam, tembo au ndovu sio katika masomo tu. Ndani ya Ramadhani ambayo imebaki siku chache tuingie, kuna ndovu wengi ambao hayo malipo uliotangaziwa na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume yanaweza yakawa si chochote, hukufaulu, hukufanikiwa, hukuyapata au umeyapata, lakini yameanza kudokolewa na kuchujwa mpaka yakawa sawa sawa na nothing, chochote hukupata, kwa sababu ya wale tembo na ndovu wanaopatikana katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo nakusihini ndugu zangu, ihdharul fiyala, tahadharini na ndovu ambao wapo katika mwezi wa Ramadhani, wasije wakawapoka na kuwanyang'anya thawabu zenu za saum. Mtume anasema man sama yawman wahidan fi sabilillah abada Allahu wajhahu anin nari 70 kharifan, mwenye kufunga siku moja tu kwa ajili ya Allah, Allah humwepusha uso wake na moto kwa mwendo wa kadri ya miaka 70, siku moja tu. Basi hii inaweza ikatiwa dosari na ndovu wa Ramadhani. Mtume anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga Ramadhani akitaraji thawabu na akiwa na imani thabiti anasamehewa madhambi yote yaliyotangulia. Hili pia linaweza likatiwa dosari na ndovu wa Ramadhani. Mtume anasema man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesali salat tarawih ndani ya Ramadhani imanan wa ihtisaban atasamehewa madhambi yake. Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, akisimama kisimamo cha lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira. Haya pia yanaweza yakatiwa dosari na ndovu wa Ramadhani. Ihdharu fa inna fi ramadhana fiyala, tahadharini, ndovu wapo, wapo. Na ndovu wa kwanza television na movie na sinema mbalimbali, ukasema labda eti unaibembeleza taslia, njaa au saumu. Bwana, ili saumu isikupige, tafuta kitu kinaitwa Netflix au chochote kile ambacho kimo katika mitandao YouTube zilizojaa movie baada ya movie, sinema hii baada ya sinema hii. Ukitamaka tu Allahu akbar, Allahu akbar, nenda zako kapige bajia zako pale na juisi zako. Saumu ya kwanza imekwisha, subiri ya pili. Lakini kabla ya pili, usiku kucha unaunganisha mchana na usiku, na ndovu anaitwa television.
Na haiwi kwamba tunamharamisha ndovu huyu moja kwa moja, kwa sababu ana manufaa yake na ana mabaya yake. Moja katika manufaa yake ni vitu vya kheri vinavyotangazwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna watu wako mbali na misikiti, hawezi wakahudhuria durus, basi wanaweza wakafungua kwa ajili ya sehemu ambazo wanapata zile durus za saum na khairi mbalimbali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikatumika katika, kwa sababu kuna advantage na disadvantage katika mambo. Kwa sababu huyu ndovu ukimtumia hivi vibaya, saumu yako hata kama itaswihi na kukubaliwa, lakini maksi zake zitakuwa chache sana, na pengine iwe zero kabisa. Ihdharu, na kupeni tahadhari ndugu zangu, na kujipa tahadhari nafsi yangu na ndovu huyu wa kwanza anayeitwa television, TV na redio wake, tembo mdogo na mkubwa, na redio vile vile. Unaweza ukaingia katika channel 24/7 ni music tu, hakuna kheri hata moja. Basi kuwa wewe ni amiru nafsik, fungulia katika vitu ambavyo vinaendana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, vitu ambavyo vinakuboost. Na kama una channel zako ulizokuwa unazisikiliza na kuzitizama haziendani, basi kama huwezi kuziacha mwaka mzima, ziache katika kipindi hiki, na inshallah utazoea, utaziacha katika umri wako wote. Usiharibu Ramadhani kwa tembo huyu. Ndovu wa pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yupo ndovu anaitwa kitanda. Kuna watu wanalala kuanzia asubuhi mpaka jioni non-stop, haamki hata kwenda kusali, angalau akarudi tena hafanyi, yeye analala tu. Kwa nini jamani, mimi huwa siwezi kufunga? Ili niweze kufunga, basi siku yote ile niimalizie kulala tu. Naamka dakika 5 kabla ya adhana ya maghrib ndo nakwenda msikitini. Huyo naye ndovu vile vile. Haupati wewe wakati wa kufanya mazuri, wewe unalala tu. Wewe utafanya kitu gani? Dhikri ziko wapi? Qiraatul Qur'ani iko wapi? Darasa ziko wapi? Kufanya kheri yoyote, wewe unalala tu. Huyo ni aina ya ndovu atakayekupoka mathawabu yako ambayo yanatarajiwa kupatikana katika mwezi wa Ramadhani. Ndovu watatu anawahusu kina mama na hata kina baba, anaitwa jiko. Mwanamke anakuwa bize kwa kupika tu na kuandaa iftari. Ndiyo, tunatakiwa tule, tunatakiwa tuftari, lakini sio kiasi kwamba wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni uko jikoni tu, hakuna swala, hakuna dhikri, hakuna qiraatul Quran. Mama zetu, inatosha chakula kimoja viwili kwa ajili ya kubadilisha ladha ya vyakula na kufurahia, sio vyakula 10, na hivyo vyote nusu yake au robo tatu, kesho tutavikuta katika mapipa ya takataka. Kupika pikeni ndiyo, kuandaa andaeni ndiyo, lakini mwende na wakati, mujue kuna wakati wa kusali na kusoma Qur'ani na kupika. Hivi ni vitu muhimu sana. Bila ya hivyo jiko litakuwa ndovu katika ndovu wanaotupoka thawabu zetu. Lakini ndovu mwingine ni ndovu wa tasawuk, wa kwenda katika shopping malls. Hapa kwetu pia zipo mall chache ambacho wanawake wanarundikana kule, lakini katika miji iliyoendelea unaweza ukaingia humo masaa 9 hujatoka, upo tu unaangalia. Saa nyingine kuna shopping na shopping, una shop, saa nyingine una shuf tu unaangalia tu, unapata jununi ya kuangalia hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, window shopping. Kwa hiyo pia hii inaweza ikapelekea ikawa ni ndovu mkubwa katika mwezi wa Ramadhani. We kila ukicha unakwenda shopping hii, unakwenda kuangalia hiyo nini, eti unatafuta sikukuu. Sikukuu yenyewe hata bado, Ramadhani ya kwanza na ya pili, na hapo ikiingia Ramadhani ya 15 na kuendelea, ndo kabisa shopping usiku na mchana. Wake zetu wanaunganisha mchana na usiku wake kwa ajili ya kutafuta mavazi haya na yale. Lakini pia kuna ndovu Wa vibaraza na maskani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, majalis ya ghiba na mima, kusengenya tu na kutaja aibu za watu na pengine kushughulika na keram na vitu vingine vya michezo. Wanasema tunaibembeleza saum. Hawa ni ndovu ambao, ndugu zangu, na watahadharisha na kujitahadharisha na nafsi yangu wasije wakatuibia thawabu zetu zinazotarajiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'na wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirina wa ya najatat taibin. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahmati wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala 'ani as-sahabati ajma'in. Allahumma aslih wulata al-muslimin, khususan minhum ra'is Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Allahumma khudh biyadihi ila ma fihi al-khair was-salah. Allahumma irfa maqataka wa ghadabaka anna. Allahumma ij'al baldatana hadhihi Zanzibar aminatan mutma'innatan rakhiyatan wa sa'ira bilad al-islam wal muslimin. Allahumma aslih ar-ru'ata war-ra'iyya. Allahumma a'li bifadlika kalimatay al-haqq wad-din. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Ya arhamar rahimin, farrij ala al-muslimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal mayyitin. Rabbana afrigh alayna sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala al-qawmi al-kafirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i.